So tomorrow we are good to go.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ninaye hapa Larry Kagambe. Si ndio?
Ndio kweli umegonga.
Nimegonga ndipo. Majina haya tukata ulimi haya.
Eh,
Na usema umecheza kwa takriban miaka 40.
ndio.
Ukilinganishwa miaka hiyo ya awali, miaka yenu na sasa, kizazi cha sasa, huu mchezo mbadilika ama upinzani ukoje?
Mchezo hujabadilika vile sana, lakini kwa hivi sasa tuseme vizazi za siku hizi wako na advantage kidogo kwa vile kuna internet.
Mbona hawachezi hawa, wanapiga miayo tu kana kwamba hakula tafuta ukasemaje?
Wacha waanze, anajua sasa siku hizi kuna vile utacheza kwa mitambo ya internet na ukajifunza hata kwa YouTube
Naam. Mm. Mhm.
na ukacheza practice nyingi sana kupitia kwa zile YouTube videos, na pia utacheza na wachezaji wengine kutoka nchi zingine za mbali, Uingereza, Marekani, India, Afrika Kusini, pale popote duniani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo wako na exposure zaidi.
Naam.
Wakati wetu unajua kuko na simu hata hizi za siku hizi kwa simu tuko na hiyo application tutacheza pale, lakini imefanya kazi yao ikuwe rahisi, sababu hata kufanya kitu inaitwa preview ama kuanalyze game, unaweza enda kwa mtandao na ukaweza kuonyesha.
Mm. Naam. Mbona nahisi mwalimu kwamba huenda kuna uvivu? Kwa sababu gani nasema? Kwa sababu kitambo, kwa sababu teknolojia ilikuwa bado haijafika ilipofika sasa, ilikuwa lazima ufikirie sana.
Ni kweli? Yes.
Lakini sasa hizi bwana, simu siku hizi wamnyang'anya dadi simu tayari ushacheza.
Ndio unaweza fikiria vile, lakini chess ni game ya hali ya juu sana.
Mm.
Hata kama unaweza saidika, kuna pale itahitajika we mwenyewe kuweka input yako.
Mm.
Kwa hivyo ndio internet ama calculator pia ukitaka kuangalia katika hali ingine izafanya kurahisisha mambo, lakini bado kuna ile nafasi yako ya kufikiria. Kwa hivyo mtandao itakupeleka mpaka kiwango fulani, lakini lazima sasa uanze kufikiria tena.
Mm. Mm. Zara, umesema ulianza kucheza chess mwaka huu eh?
Naam.
Ni nini kilichokuchochea? Nini kilikufanya uanze kucheza chess? Kuna rafiki yako alikwambia ulimuona ama wazazi uliona kucheza chess ukasema mimi hata pia naenda kujifunza, ama tu uliamua tu, ama ni mwalimu alikwambia ucheze chess?
Ni mwalimu. Yes.
Akasema ukicheza chess itakusaidiaje?
Itanisaidia kufikiria sana.
Hesabu zitakuwa rahisi.
Yeah, naam.
Unapenda mchezo lakini?
Yes.
Pale shuleni mko wanafunzi wangapi ambao wanacheza huu mchezo wa chess?
Kuna wanafunzi mingi sana.
Kwa hivyo ni club, mna club eh?
Naam.
Live. Kwa sababu upinzani ama wewe ndio mkali wao pale Riara?
Siseme hivyo.
Eh.
Najua kucheza chess sababu baba alinifundisha.
Mm. Mm-hmm.
Saa nilianza.
Oh, baba alikuwa anacheza chess.
Alafu niliona akicheza, alafu nilidhani hata mimi naweza cheza.
Mhm. Mhm.
Sasa alinifundisha.
Mhm. Sasa manake leo kulikuwa na mashindano pale shuleni.
Ndio
Mnajiandaa kwa mashindano gani?
tulipoanza mchezo huu pale Riara, tuliona ya kwamba watoto wako na ile hamu sana ya kucheza mchezo huu na kuweza kuongezea skills.
Naam. Naam.
Tukaona during holidays, wakati watoto wako na wakati zaidi, badala ya kucheza michezo ingine hapa na pale, tukaona wanaweza fanya kitu inaitwa intensive training ya chess, kujiandaa kwa michezo ingine, tournament ambazo zitakuja kuanzia next term.
Naam. Tournaments gani hizi? Je, kuna ligi?
Yes, kuna
Larry, kuna ligi ama ni mashindano ya shule?
okay. Sasa kuna kitu inaitwa Kenya National Youth Chess Championship.
Mhm.
Mchezo huu kuja mara moja kwa mwaka. Huwa unaandaliwa na Kenya Chess Kenya ambayo ni kamati ya kumanage mchezo huu hapa nchini.
Mm. Shirikisho ile.
Yes, shirikisho.
Naam.
Na serikali imekuwa ikisupport sana mchezo wa chess hivi karibuni. Last year ilisponsor Kenya National Africa Youth Chess Championship ambayo ilifanyiwa pale Kisumu na ikashirikisha nchi karibu ya 13 kwa watoto chipukizi baada chini ya miaka 18, na hawa watoto wamekuwa na hiyo tamaa sana ya ku excel.
Naam.
Sasa tukaona tukikuwa na wakati kama huu during holidays, wajiandae wafanye practice ya hali ya juu. Mwaka ujao kuna chance yao kubwa sana ya kufaulu ku represent country ya Kenya. Na ukifaulu pale katika viwango vya under 8, under 10, 12, 14, 16 na 18, serikali ya Kenya huweza kugharamia
Mm.
Expenses zote za kwenda kushiriki katika mchezo huo, whether ziko hapa nchini ama uko nje. Sasa kwa mfano mwaka huu timu ya Kenya itaenda Namibia Disemba.
Naam.
Uchaguzi ulifanyika mwezi wa Machi huko Nyeri County, na sasa mchezo huu umetambaa sana. Kulikuwa na kaunti 15 pale. Last year nafikiri kulikuwa kaunti kama 4. Unaweza ona vile mchezo unazidi kuendelea,
Kwa hivyo tulipo sasa mchezo unazidi kuwa bora, kuboreka.
unaboreka zaidi sana katika hali ya haraka sana.
Viwango vimepanda.
Ya ukiona kwa mfano wale suppliers wetu wa equipment ya chess wakisema saizi zimekwisha juu ya demand, inaweza kuelezea kitu fulani ya kwamba mchezo unachezwa sana. Nafikiria saizi kuna watoto karibu, if I'm not wrong, 30,000 ambao wanacheza chess katika mashule.
Zara, ni wewe radhi nimekutiza mwalimu. Zara, wapata time wapi kubalance education yako na mchezo wa chess?
Naam.
Si ni vigumu sana ama hii yachukua muda wako alafu waanguka mtihani?
Hapana. Hapana. Ni
Wajipanga vipi wewe? Ama hiyo wacheza weekends?
nina yeah, naam. Nacheza na baba yangu.
Unacheza na baba yako?
Yeah.
Baba yako nafikiri nitamwalika siku moja tuone kama ako sawa, mimi nitamshinda. Na yeye time unapata time wapi kucheza mchezo?
Najua kwa clubs hapo Tuesday they put aside some time ili tucheze two after lunch. Sasa hata chess na kusaidia kwa masomo kama kwa hisabati, sayansi, solving problems.
Mwalimu, najua shule nyingi huwa haziangazi sana mchezo ndio, lakini huo ni kandanda, basketball kidogo, lakini nyinyi Riara pale mwangazia chess, mwajihisije kama shule ambayo inatilia maanani mchezo ambao kwa kawaida huwa unapendwa ndio, lakini huwezi kulinganisha na soka, vikapu, magongo?
Ni kweli kabisa, lakini kitu ya ajabu ni ya kwamba ndio kuna football, kuna michezo ingine ambayo inakaa ina umaarufu kushinda mchezo wa chess.
Naam.
Lakini pale Riara hii club ya chess ndio imekuwa iki grow at the fastest rate.
Naam.
Tulipoanza hadi saizi tuko na watoto karibu 200 na kitu ambao wanacheza katika hiyo chess club na wanazidi kukua kila siku, kuongezeka. Tukiangalia vizuri hata hizo club zingine zote, nafikiria chess club ndio iko na the biggest number of enrollment, na hiyo inakuambia kwamba watoto wanaenjoy hiyo game na pia inawasaidia pale katika mafunzo zao wakifundishwa na walimu, na pia walimu wanafurahia watoto wale wanajifundisha chess katika klasini kwa sababu wanaweza kuconcentrate, wana discipline, wanasikiza, wanaona hapo mbele kidogo.
Na discipline.
Akifunzwa hivi utashinda ukirudia mara nyingi.
Mwalimu, hakuna zuri ambalo halina dosari bwana.
Ni kweli.
Hii sport haina challenges zote, pengine gharama ni expensive kama hayo.
Okay, kwa mfano siku hizi kununua hii chessboard ambayo ni standard ni 800. Hiyo sifikiri ni pesa nyingi kulingana na vile tunajua michezo zingine kama golf kwa mfano. Na hii clock unaona zamani ilikuwa expensive sana, lakini siku hizi ni 1800. Kwa hivyo utaweza invest na itaishi miaka mingi sana. Challenge ile iko tu kuanga ya kwamba itahitaji concentration sana na ita need support ya either mzazi ama watu wengine ndio mtoto yule aweze kusonga mbele na aweze kuwa consistent katika mchezo huu. Unajua kila mchezo unahitaji kuwa consistent. Lazima ufanye mazoezi zaidi. Na pale utakuta tunachezanga mchezo siku ya Tuesday, Wednesday na Friday hapo Riara, na pia Saturday. Saturday tuna muda mrefu kidogo sababu watoto wako na nafasi zaidi. Na kama saa hivi kwa holiday hii tuko nayo, utakuta wazazi wanakuanga na changamoto sana nini watafanyia watoto wao wakienda kazini, mtoto atakuwa akifanya nini. Chess inachukua muda wa kutosha, na zaidi ya hapo hata inasaidia wale watoto kuweza kuamua ni kitu gani kizuri cha kufanya.
Levi, siku za usoni utaendelea kucheza chess ama wewe kutoka Riara bana basi unatupa jongoo na mti wake unasahau kabisa, ama utaendelea chess?
Nitaendelea tu kwa sababu chess ni ka recreational. Ni kama nasaa kuna passion, naweza enda hata nchi zingine kama South Africa, Dubai, America.
Kwa hivyo utaendelea wewe.
Nitaendelea.
Zaro, utaendelea ama baada ya hapa au ambia mwalimu unafungaje, unaambia mwalimu Lari, chukua chess yako, mimi nimeenda zangu?
Ama utaendelea?
Itaendelea.
Utaendelea?
Naam.
Parting shot kwa upcoming talent ambao wangependa kucheza mchezo huu, wana enroll wapi na siku za usoni kumalizia malizia pengine?
Okay, wacha niseme hivi kwanza, isionekane mchezo wa chess ni wa watoto fulani. Unachezwa na watoto wote including disadvantaged areas, kama kwa slums ama other special groups. Lakini naona ya kwamba tukiendelea na ile bidii inawekwa na kuna organizers wengi sana wa chess Kenya. Ukipitia kwa Association ya Chess Kenya ama utaka kupitia kwa mtandao, especially Facebook, na usearch service providers wa chess, utaona ni nani na nani ambao wanafanya kazi ya ku train chess hapa nchini. Kwa mfano mimi niko na shule ya chess inaitwa Waridi Chess Ventures. Hata ukienda pale kwa Facebook page utaiona, ambapo tunazungumzia zaidi juu ya mambo ya chess, advantages, disadvantages, na vile ukitaka kuji enroll vile tutaji enroll. Kuna mashule kadha wa kadha za chess na ziko accredited na Chess Kenya na hata chama cha mchezo huu ulimwenguni ambayo inaitwa International Chess Federation. Kwa hivyo na inajua the new curriculum, the CBC iko na mambo ya creativity na kila kitu. Najua mchezo ambao utashika kabisa na uko na nafasi kubwa sana pale ni mchezo huu wa chess.
Mchezo wa chess.
Na pia wewe ukiwa katika hii kazi ya utangazaji, tunataka kuorganize league ya wachezaji, wafanyikazi wa vyombo vya habari, sababu nisikia uko na tamaa sana zaidi ya
Naam. Vyombo vya habari. Na tamaa mpaka na tuko na mati, nataka sana kucheza huu mchezo lakini saa zingine wanipiga chenga.
kweli.
Naam, ehe.
Yes, na itaweza kupeleka mbali na pia najua itakuboresha katika kazi yako, utaweza kuifanya hata katika hali ingine watu wataridhika zaidi.
Au sio?
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, ndio utamu huu wa makala ya Zilizala Viwanjani, maanake watu wakuza talanta hapa, tuangazia talanta chipuka kama hizi, watoto wachanga sana hawa, lakini wanacheza mchezo huu wa chess bwana mpaka yani wananiacha domo wazi, lakini ndio muhimu, maanake daima damu wanasema kwamba kama serikali, kama washikadau, ndiposa michezo iendelee kuimarika nchini, lazima tuitilie maanani, isikuwe taswira ile ya mgomba kushindwa na mkungue. Narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tukirejea itakuwa ni ligi ya Uingereza, ligi ya Uingereza, ligi ya Uingereza. Maanake naona wadau pale pembeni wanapikwa poda. Kabla ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa nao. Mpenzi mtazamaji, tucheze mbali, ni makala ya Zilizala Viwanjani.
This is KTN News.